Alhamdulillah ndugu yangu. Vipi na wewe family?
Twashukuru, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mwanangu ni huyo ndo nimekuja naye, kesho ndo nitampeleka hospitali kwa appointment.
Inshallah la basun tahur inshallah.
Amin. Sasa ni kama vile nilivyokuambia ustadh kuhusu yule Umm Athman Istanbul.
Naam.
Nilikupigia simu kukueleza kuhusu Umi Athman Istanbul,
Naam.
kuhusu ile mambo yaliyofanyika mpaka imekuwa mahali hospitali ametuambia atolewe zile pipe, watafutwa dola 4,000 tu ustadh, ndio akae kwa siku 7 pale mahali ya critical condition. Hata nimezungumza na yule bwana, wajua haturuhusiwi kuingia na simu pale. Nimemwambia nifanyie mpango kama kuna mmoja atarekodi aonekane ile video yake, akinitumia mimi pia nikurushie uione ustadh.
Yani yuko ICU.
Yuko ICU, yuasaidiwa na ile mashini ventilator, na ameambiwa yuko yani katika critical condition bado mpaka sasa,
Ndio nini hiyo?
yuko katika bado hali yake ni ya hatari, yuko katika hali ya hatari, yani kitolewa ile mashini ni kukata roho.
Subhanallah. Na familia yake labda iko karibu hapo?
Ndio akasema, yani tumeuliza madaktari alomfanyia, akasema moyo wake operation imekwenda successfully, lakini zilikuwa zile kuna valve moja ilikuwa imedamage ikafanywa repair. Sasa moyo wake umekuwa weak sana, sababu asema ameugua sana hii mambo ya moyo, amekaa nayo kwa muda, na ni kweli maskini ameugua sana zaidi ya miaka 3, ilikuwa hana uwezo mpaka pale ulipokuja kuvuta video wewe na Anwar Alamudi, ndio wallahi alisaidika, akapata usaidizi mpaka kaja hapa kuendelea na matibabu. Sina shukurani ya kukushukuru ustadh, ndio nikasema nirudi kwako tena. Ulimuona ile hali yake vile alivyo, na sasa mimi mwenyewe nimekuja kumuona. Wallahi mimi mwenyewe pia roho yangu imeniuma, nimejikaza tu, nikasema nikupigie simu nikujulishe, na kesho inshallah Mwenyezi Mungu akiniamsha hai, nikipata na ile video yake nitakurushia ustadh, muone ile hali aliyoko yule mama, ndio ujue kama anazungumza maneno ya ukweli.
Hebu litaje ili watu wapate kulisikia jina lake haswa ni nani?
Jina la huyu mgonjwa aitwa Umi Athman Istanbul. Aliugua mambo ya moyo kwa muda mwingi sana, alipata mshtuko akapelekwa Aga Khan hospitali. Alijiuguza zaidi ya miaka 4 maskini, kwa ile anachopata hapa na pale, yeye mwenyewe ni dhaifu, lakini alhamdulillah tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ana itosha, itosha, nafikiri washafahamu. Na vipi yule muuguzi wake yuko karibu hapo?
Muuguzi wake yuko karibu hapa, ambayo ni anamwita Khale tu na yuaitwa Firdaus.
Basi labda kama angalizungumza yeye ingelikuwa bora zaidi.
Pia niko naye hapa, namletea uzungumze naye. Amekuja mtoto wa ukhti yake na ndugu yangu ndio alikuwa yuwasimamia kwa madaktari, mimi ndio nimeingia jana. Ndugu yangu yuaitwa Salim ndio akanambia mimi, kabla hujampeleka mtoto wako operation, ingia umone yule mama Umi Athman Istanbul, hali yake aliyoko. Mimi mwenyewe nilipoingia sikuridhika. Huyu msichana nilokutajia ta Firdaus yualia, hawezi hata kuzungumza. Wacha nikupe ndugu yangu akueleze zaidi ustadh. Shukran.
Unajua nini? Asalamu alaikum.
Naam, Wa alaikum salam ustadh.
Vipi hali zenu?
Wallahi alhamdulillah.
Aha, tuambie hali ya mgonjwa vipi?
Hali ya mgonjwa yuko hali mbaya sana, kwa sababu mpaka sasa anasaidiwa na ventilators. Ni kifaa ambacho kinatiwa mdomoni kwa kumsaidia oxygen, kwa sababu ya kupatia ule moyo nguvu, na anadungwa sindano za kuinua ule moyo kwa sababu umefanyiwa operesheni kubwa ya open heart surgery. Amefanyiwa bypass ya mishipa mitatu iliyo bloki na amefanyiwa valve repair, imewekwa ring na kuna Kitu kinaitwa balloon pia amewekwa ndani ya moyo kwa sababu ya kumsaidia ule moyo vile ulivyokuwa uko hali duni sana, na bado yuko ICU. Madaktari wanasema ataendelea yani kwa muda wa siku 4 5, yani ni jambo yani inshallah baada ya siku 4 5 ama 6 anaweza Mwenyezi Mungu akamuinua. Manake vile hali ilivyokuwa ni upande wa pesa umekuwa duni sana, mpaka madaktari wanasema ikifika kiwango watatoa ile ventilator, kile kifaa kinachomsaidia kumpatia hewa ya oxygen ili, na ikitolewa hiyo ni mtu kukata roho tu kwa ile hali aliyo,
Yani atapoteza maisha.
atapoteza maisha.
Sasa solution ni kupatikana shilingi
Dola 4,000.
dola 4,000.
Naam.
Hasa hata basi tuzungumze na maanake nimeweka ni kama nilivyowaambia, itabidi tuzungumze na watu wenyewe waone na wasikie hizi habari za huko.
Naam.
Lakini mimi haswa ilikuwa nataka mmoja katika family azungumze, kwa sababu mara nyingine huja nikaitwa kwenda kutangazia mgonjwa au kutangaza changamoto ya msikiti au madrasa.
Naam.
Baada ya kuwa nishatangaza nishairusha video, mara akajitokeza mtu au akajitokeza watu akasema kwa la, sisi hatukuruhusu. Ushaona, ikawa ni matatizo kwangu mimi.
Ndio.
Wengi waniita walalamika kuwa mimi yani sendi kuwaangazia, na wale ninaokwenda kuangazia mara hugeuka ikawa ni kesi kwangu mimi. Sasa nilikuwa nataka nimpate muuguzi ambaye katika family haswa, ili azungumze tu maneno, aseme tu kwa ni kweli, yani kwa ufupi twaomba msaada ya hiyo pesa namna hiyo. Manake nyinyi najua ni katika ni watu wa Mombasa, lakini si family ama ni family?
Mimi nimemuoa mtoto wa dadake.
Ha.
Mimi nimemuoa mtoto wa ndugu yake, na ndio ni hususan nilokuja naye huku kumuguza. Mimi na mtoto wa ndugu.
Sawa basi. Hata basi tuombe Mungu, hii video nitairusha kwa mtandao, tuombe Mungu inshallah.
Naam. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Nafikiri mumesikia mazungumzo yaliyozungumzwa hapa na mandugu zetu wawili hawa wako katika maeneo ya India, na tuko na ndugu yetu, dada yetu au ni sister yetu, ni ukhti yetu ambaye alikuwa hapa hivi majuzi na hali yake ikawa si mzuri, ashatibiwa miaka mingi na alhamdulillah, akasafirishwa akapelekwa India, lakini sasa imetokezea emergency, na emergency yenyewe ni kuwa sahihi yuko ICU wasaidiwa na hizo oxygen, na kama ulivyosikia ni kuwa gharama inahitajika ili aendelee kuwekwa hiyo oxygen kusaidiwa kwa muda nafikiri siku 4 mpaka wiki mpaka siku 7, wametakiwa walipe dola 4,000. Sasa yahitajika dola 4,000.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.